Cha huduma. Kuna mtu mahali anawaza akitarajia kusikia kwa masikio yake kwamba ploti yako imenyang'anywa, kwamba nyumba yako imeanguka, kwamba nyumba yako imechomwa na stima, nyumba imeenda chini. Hiyo ni mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu hajawahi waza vizuri. Mwanadamu anawaza uganga, anawaza urogi, anawaza uchawi, anawaza majivu, anawaza nyoka, na ndiyo maana Roho ya Bwana ananiambia ndani ya Bright Star, hizi manyumba mnazoziona, zingine zimebeba majuju, zingine ziko na vyura, zingine ziko na manyoka, zingine ziko na majivu, zingine ziko na irisi. Nasikia Roho ya Bwana akidownload ndani yangu ya kwamba wachawi hawajakosekana ndani ya Bright Star, ya kwamba waganga Shetani anatafuta watakatifu, na ndio Jehova amenituma nije nitangaze kwa mara ya pili, hakuna uwezo, hakuna uwezo, hakuna uwezo wa kukuokoa, hakuna uwezo wa kukuokoa, hakuna uwezo wa kukulinda wewe katikati ya maadui, katikati ya mashetani, katikati ya waganga, hakuna uwezo. Bwana wa mabwana, Jesus Christ, hakuna uwezo. Jehova Rafa, Jehova Adonai, Jehova Jireh, watu wa Bright Star, watu wa Jomvu, watu wa Mombasa, watu wa Nakuru, wana Kenya, wa Uganda, wa Tanzania, sopa baba baba, rika mama mama, la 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 la, li da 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 da. Nasikia Roho Bwana akiniambia kwamba hivi karibuni wanaenda kuinuliwa kutoka kwa waganga, wanaenda kuinuliwa kutoka kwa mateso. Yuko mtu mahali anatembea akijiuliza, ni lini nitafanikiwa? Ni lini nitafaidika? Ni lini nitapona? Umezunguka kwa madhehebu, umezunguka kila makanisa, hata ni kuimba umeimba, hata ni kuomba kama hivi ni umeomba, yani umezunguka lakini hujapata jawabu. Niko hapa kusema don't cry, wacha kulia, never give up, never give up, never give up. Endelea kwa maombi, endelea kwenda kanisani, wacha kupuuza Injili, wacha kupuuza wachungaji, wacha kupuuza manabii. Siku zimeisha, siku zimeisha. Wenzako wanajinyonga, wewe uko hai. Wenzako wanakunywa sumu, wewe uko hai. Wenzako wanalala nje, wewe uko hai. Uko na nyumba. Wenzako wanapata ajali, wewe unaenda bara unarudi, wewe uko hai, wewe uko hai, wewe uko hai. Kuna jambo Jehova anafanya kwa maisha yako, hata kama atachelewa, kesho atatenda. Hata kama si kesho, kesho kutwa atatenda. Hata kama atakawia, nimetumwa na yeye nikwambie ya kwamba mateso yako yatafika mwisho. Jibu atapeana, jawabu atapeana, atakujibu kwa wazi, atakujibu my brother, atakujibu my sister. Umejifungua mtoto amekuwa kiwete, umejifungua mtoto amekuwa kiwili kiziwi, umejifungua mtoto amepooza miguu, umeoleka juzi, ndoa inatatizika, inasumbua, inakutesa, inakusumbua. Kwa mara ya kwanza ilikusumbua, maandiko imesema kwa mara ya pili ndoa itasimama tena, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, watu watajazwa na nguvu, watatembea kwa imani. Niko ndani ya Kenya, niko ndani ya Uganda, niko ndani ya Tanzania, ninapeana neno la unabii kwamba watu watapona, watu wataponywa. Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anaweza. Kitabu cha Yohana kinaniambia kwamba Yesu ni mweza. Narudia mara saba, ataweza, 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 ataweza. Yesu ataweza. Niko hapa kutabiri, niko hapa kutabiri kwa siku 15, kwa siku 15 kuna ushuhuda wa Bwana unaenda kukuangukia. Licha umesumbuka, licha umeteseka, licha umehangaika, eti umepelekwa kwa uganga, eti umepelekwa kwa uchawi, eti wanaroga nyumba yako, eti wanaroga familia yako. Bwana Yesu anasema atakuokoa wewe, Mkaaji wa Kwamatolo, mkaaji wa Jitoni, mkaaji wa Miritini, wewe ambao unanipata, wewe ambao uko kwa nyumba, wewe ambao uko barabarani, nimetumwa na Jehova nitangaze, Bwana atakutetea, Bwana atakutetea, Bwana atakutetea. Nasikia wivu ya Bwana ikisema lazima huyu nitamtetea. Bwana aweza karuhusu ukapelekwa kotini, Bwana aweza karuhusu kesi ikakuwa juu yako, eti uende ufungwe. Roho ya kesi ikuachilie sasa hivi, roho ya kesi ya shamba, roho ya kesi ya kindoa, roho ya kesi ya upakaji, hiyo kesi ikuondokee, hiyo kesi ikuondokee. Kesi ambayo iko kwa familia yenu, matatizo kuzunguka na mafaili kila wakati, police station ya ukoshe, kotini wewe haukoshe, mambo ni mambo na high court. Nimekuja kukuondoa kwa hiyo high court. Mungu akuondolee kesi, Mungu akuondolee kesi, heshima yako ikarudi, heshima yako ikarudi, heshima yako ya ploti, heshima yako ya huduma, heshima yako ya uimbaji, heshima yako ya uprofesa, heshima yako ya nyumba, heshima yako ya kampuni, sasa ikaweze kurudi. Nina declare jioni ya leo, chochote kilichokamata wewe, nimekuja kutangaza, hata kama ni majini yao ikaweze kukuachilia, hata kama ni uganga wao ukaweze kukuachilia. Wewe si mtu wa kuteseka, wewe si mtu wa kuhangaika, wewe si mtu wa kulia. Bwana anatupenda, Yesu anatupenda, Mungu anatupenda. KEN JUNIOR nimekuja kutangaza habari hii. Nasikia wivu ya Bwana kwa ukumbi wa watu ambao wako YouTube na Facebook, kwa ukumbi wa watu ambao wako uwanjani. Lima mama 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 mama.